Namo hatimaye dakika 90 za mchezo zimemalizika katika dimba la Azam Complex ambapo wananchi Yanga mabingwa watetezi walishuka dimbani kuwakabili KMC watoto wa Kinondoni hao. Mechi ilikuwa ni ngumu, lakini hatimaye wananchi wamefanikiwa kutoa alama tatu kutoka kwa KMC ambapo goli hilo lilifungwa na Maxi Mpia Nzengeli mapema kabisa na kuandikia Yanga pointi tatu ambazo wameweza kuzipata katika siku hii ya leo. NBC inazidi kuwa ya moto, yani sio Yanga, sio Simba, sio timu zingine. NBC Premier League bado inazidi kuwa ya moto kwelikweli. Bao pekee la Maxi Mpia Nzengeli limeipa Young African Sports Club alama zote tatu dhidi ya KMC FC katika dimba la Azam Complex Chamazi. Wananchi wamekwea mpaka nafasi ya nne pointi 9 baada ya mechi tatu, huku wakifunga jumla magoli manne bila kuruhusu bao hata moja. Ni kazi kubwa sana ambayo wameweza kuifanya wananchi, lakini huku wapinzani wao wa jadi Simba Sports Club wao na wao pia wameuwasha moto dhidi ya Dodoma Jiji wakiwa ugenini pia wameuwasha moto wekundu wa Msimbazi Simba. Simba mpaka sasa hivi amecheza michezo minne, yani amemzidi Yanga mchezo mmoja. Simba amecheza michezo minne na amefunga jumla mabao 10 na ana pointi zake 12 na yupo katika nafasi ya tatu, huku nafasi ya kwanza wakishikilia Singida Black Stars na nafasi ya pili wakiwepo Fountain Gate, lakini nafasi ya tatu ndo hao Simba Sports Club na nafasi ya nne wapo wananchi Yanga ambao wao wamecheza mechi tatu na wameshinda jumla magoli manne tu na wana pointi zao 9. Kwa hiyo tunaona Simba yupo na nafasi kubwa sana kwa sababu ya magoli mengi ambayo ameweza kufunga kwenye upande wa ligi kuu ya NBC Premier League, magoli 10, Yanga magoli manne. Yanga na magoli machache sana licha ya kwamba ana pointi nzuri akiwa amezidiwa mechi moja tu ambayo hajacheza, lakini Simba waona mechi nne mpaka sasa hivi. Lakini wote hawa ni watani wa jadi, lakini pia wote ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League wanauhitaji, wote wanauhitaji, lakini Simba wanakwambia wanauhitaji sana kwa namna yote ile ubingwa wanauhitaji, lakini Yanga nao wanakwambia sio kizembe, wanakwambia ubingwa huu wanauhitaji. Yanga ni timu ambayo imeshiriki pia kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, huku Simba wao wakiwa wameshiriki katika mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika. Yanga pia tunaona usajili ambao wameufanya msimu huu wa mwaka 2024 2025 ni usajili mzuri, usajili wa wachezaji wenye viwango vya hali ya juu. Lengo lao ni kwamba Yanga waweze kupata ubingwa wa klabu bingwa, waweze kupata ubingwa huo, lakini Simba nao wanakwambia ubingwa wanahitaji wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika. Lakini ndio hicho ambacho wameweza kupata Yanga leo dhidi ya KMC kuweza kuibuka na alama tatu dhidi ya KMC, yani goli moja lililofungwa na Max Nzengeli, lakini Yanga wao hawajaruhusu goli hata moja. Ni yapi maoni yako kuhusiana na timu ya Yanga? Yanga na Simba, unadhani kati ya hizi timu mbili ni timu ipi ambayo unadhani inaweza katoa ubingwa ligi kuu NBC Premier League msimu huu? Yanga atatoa tena au Simba anaweza katoa? Hebu tutumie maoni yako, tudondoshe komenti yako hapo, nasi tutakachokifanya tutaipitia na kukujibu.